Unajificha nini?
Sitaki watoto wangu wanione.
Uko na mgongo wazi.
Tuna shoot creative nini sasa unajua ushangaa daddy, what is daddy doing?
Take a video of me. No. Hey! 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 Hey!
Guys, it's just content. It's just content. Go downstairs. It's just content.
Now bet you're going to wear daddy's clothes.
See what your father is doing, honestly. Eh?
Daddy, what are you doing? Put on the makeup and the lipstick.
Just to complete the look, si ndio?
Yes.
Eh?
You guys go downstairs.
Come see your daddy.
Mommy.
Come see your daddy.
Come see Daddy. Okay. Wait, wait. The last step left to do is a wig and high heels.
Eh?
Mimi naona hapa Edgar.
High heels and a wig. No, I have to let Laisha see.
Eh. Come see Papa.
Laisha! See? Let you laugh at Daddy.
Like she's like,
Hata mtoto ajue aseme nini.
ni unapeaga hizi idea unanichomea. Guys,
And next, Mommy is wearing Daddy's clothes next.
Aya, they'll watch the video after this.
Yeah, hiyo ni video fulani hivi msanii Bahati ameweza kupost pale katika mtandao wake wa Instagram, video ambayo pia watu wengi tu wameweza kutoa reactions za kwao baada tu ya Bahati kuweza kupost hiyo video ambayo pia inaonekana ni kana kwamba alikuwa tu amevaa nguo za msanii Diana B, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamesema kwamba sio fresh kabisa watoto wake wakiweza kuona akivaa nguo za wanawake, kwa sababu watoto wake bado wana grow na bado tu wana learn vitu vingi kutoka kwake, na maybe labda tu watoto wake wakiona kama yeye anavaa kama mwanadada vile, basi kuna kitu wataweza kulearn kutoka kwake, na labda in future basi itaweza kuaffect hata wao, baada tu ya watu wengi tu kuweza kutoa reaction pale katika mitandao za kijamii. Kumbuke si mara ya kwanza msanii Bahati kuweza kuvaa nguo za wanadada vile, ameweza kuvaa mara nyingi tu akisema kwamba ana create content, lakini this time round ameweza tu kuweza kuvaa mbele ya watoto wake, watu wengi tu wakisema kwamba msanii Bahati hakuweza kufanya kitu fresh kabisa. Hata kama wanafanya content, vitu zingine wanafaa kuziweka private kabisa, watoto wasiweze kuangalia kwa sababu watoto ni wadogo na wana learn kutoka kwa wazazi wao, na wakiona tu wazazi wao ni kana kwamba wanafanya vitu kama vile, basi wana learn vitu tofauti kabisa. Humu katika Udaku 254 tunakupatianga story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band, and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.